Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ulimwengu wa leo una matangazo mengi, matangazo ya biashara, matangazo ya pombe, matangazo ya kila namna. Lakini sisi kama Wakristo waaminifu wa leo, Waadventista wa Sabato, tumeamua kusimama na ujumbe wa kusema Mungu kwanza. Bwana awabariki.
Kabla haujara, Mungu kwanza. Kabla haujatunza ulichovuna, Mungu kwanza. Tuna ushauri ulimwengu wa Waadventista wa Sabato South Nyanza, Mungu kwanza katika kila jambo. Asanteni.
Kabla hujaomba jambo lolote kwa Mungu, ombea ufalme wake kwanza. Bwana kubariki.
Ukitaka kufanikiwa katika maisha ya kiroho na ya kimwili, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mungu kwanza.
That when you are blessed,
Kwamba unapokuwa umebarikiwa,
you return a holy tithe of the Lord.
unaleta na kurudisha zaka takatifu kwake.
Now listen, if you have used tithe to build a house,
Sasa sikilizeni, kama umekula zaka kwa kuitumia kujengea nyumba,
that which is supposed to go to God,
ile iliyotakiwa irejeshwe, fedha ambayo ilitakiwa irudishwe kwa Bwana.
I know.
Ninajua, ngoja niwaeleze,
Let me tell you, if you have that car,
kama unayo gari ambayo imenunuliwa kwa fedha ya zaka, uliinunua ukitumia zaka ya Bwana, hiyo sio gari, hiyo ni sanamu.
you bought using the tithe of the Lord, that's not a car, it is an image.
Usisahau kusubscribe, like na comment.